Juhudi za wakazi wa eneo la Entarara katika kaunti ya Kajiado kuokoa ekari 23 za msitu katika eneo hilo zimeanza kuzaa matunda baada ya mradi wa kupanda miti ulioanzishwa mwaka wa 2018 kuanza kunawiri na kurejesha hali yake ya zamani. Msitu huo ulikuwa umeharibiwa na miti kukatwa kiholela, lakini juhudi zilizowekwa sasa zimerejesha hadhi yake. Robert Masai ametuandalia taarifa hii kutoka kaunti ya Kajiado.
Wakati mradi wa upanzi wa miti ulianza kwenye msitu huu mwaka wa 2018, miti michache ya kiasili ndiyo ilionekana kustahimili shoka ya waharibifu waliohakikisha kila miti inadondoka kutengeneza mbao au makaa. Inaarifiwa kabla ya mwaka wa 1992 wakati uharibifu huo ulianza, msitu huo ulikuwa kivutio na nyumbani kwa aina mbalimbali ya wanyama.
So hapo nyuma kabisa 1986 pori ilikuwa imeshikana na hakuna miti ilikuwa imekatwa, na uharibifu ikaanza 1992.
Wakati wa zamani kulikuwa mahali pazuri sana, kulikuwa na miti mingi na hata pia maji yalikuwa mengi, watu walikuwa wanasaidika hapa kwa maji.
And it is important because it's one of the remnant tropical forests, important for endemic plant species, birds, and also primates. Today we have the Sykes monkeys, which are one of the endangered species. We have the ground hornbills, which rely on the forest because they are aerial birds, and also they nest on the tree trunks. So really critical also for water. We have an important spring.
Hata hivyo, baadhi ya watu wakaingilia na kuanza kukata miti kiholela. Ghafla msitu huu ukasalia tupu na hata kuchangia mabadiliko ya hali ya anga katika eneo hili.
Watu emekata mamiti wakati ya kiangazi, sisi hapana kosa hiyo mvua, kila mara ananyeshea. Watu wameingia pori, hakuna mtu anaogopa anakata, sisi hapana kupata hiyo mvua.
Zamani kulikuwa na maji mingi katika area hii, lakini kwa ajili ya kukata miti maji yalianza kuisha katika area hii. Kwa hiyo sasa wakati tukirudisha mazingira, hata maji pia yatarudi.
Wakazi baadaye waliamua kuchukua hatua mikononi kulinda msitu wenyewe huku wakipanda na kutunza miti.
Na nimejitoa, niko hapa karibu miaka 2 nikiotesha hii miti. Ukiwa kiangazi nakuja na mtungi naweka maji. Chauli naojua maana ya miti. Ule atalelegeta miti hapa nikiwa uhai, nitapiga simu mpaka kwa Ruto kwa sababu nimejua maana ya miti.
Tangu ilipoanza kutengenezwa hii pori, kupandwa miti, maji imekuwa mingi. Kwa kusema kweli, hiyo maji ndio tunachota kipindi ya kiangazi, tunanyunyizia miti.
Walipata elimu kamili ya umuhimu wa msitu wetu, hawajaikata tena na hawajaingia msitu tena, hawajaiharibu msitu wetu.
Kwa sasa ukitembelea msitu huo, sura yake ya kitambo imeanza kuonekana, ndege na tumbili wameanza kurejea. Pia shirika la WWF Kenya linaongoza wakazi kupanda miti hadi kwenye mashamba yao yaliyo kando kando mwa msitu huu katika juhudi za kuongeza kiwango cha miti katika eneo hili.
Yes, since we started working with the Entarara Community Forest Association, the state of the forest has improved. The level of degradation, encroachment has reduced in the forest. We want to plant trees through agroforestry system, about 5 kilometers around the farm, and this is working with the CFA.
Tulikuwa na kiangazi sana, hivyo tulikuwa tunaingia kwa huu msitu tunamwagilia maji, tulikuwa kama na hii kikundi kilioundwa ambaye kinaitwa CFA, tukawa tunanyunyizia maji na hakuna miti iliyopotea kwa sababu ya kiangazi.
Mbali na msitu wa Entarara, shirika hilo kwa ushirikiano na mashirika mengine inaendeleza upanzi wa miti katika miji mbalimbali na taasisi za serikali zilizoko kwenye kaunti ndogo ya Loitoktok.
Tupande miti na tuache kutumia miti kama kuni, ni ya muhimu sana kwa sababu ya generation yenye inakuja.
Mambo ya kutunza mazingira sio mambo ya serikali peke yake, ni mambo ambayo yanahusisha kila mtu. Kila mtu awajibike katika kuhakikisha mji wetu na mazingira yetu yako katika hali safi. Mti haupandwi tu shambani, mti pia unaweza kupandwa mjini. Tunahitaji kivuli, tunahitaji mazingira safi, tunahitaji mambo yote mazuri ambayo yanahusiana na miti.
This project is important in supporting the 15 billion tree growing strategy, and because it brings together different partnerships, not just plant trees, but to nurture them.
Kaunti ya Kajiado inalenga kupanda miti milioni 62 kila mwaka kwa lengo la kupiga jeki azma ya serikali kuu ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032. Tulikuwa hapa miaka 5 iliyopita ambapo eneo hili lilikuwa tupu na tambarare kutokana na uharibifu wa miti kiholela, lakini juhudi za wakazi kuanza kupanda miti na kuilinda sasa imeanza kuzaa matunda, msitu huu wa Entarara ukianza kurejesha sura yake. Robert Masai, runinga ya Citizen, Entarara, Kajiado Kusini.